Be the name of the living God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na kibali hiki ambayo nimepata kwa Mungu ili nikaweza kuongea neno lake juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini ataishi kwa neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaweza kuwa na mambo mengi katika haya maisha, lakini tunahitaji Mungu zaidi. Tunahitaji neema ya Mungu zaidi. Tunahitaji kibali cha Mungu zaidi. Na ndio Yesu akaongea maneno haya, akasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno litokao katika kinywa cha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuombea kibali hiki, neema ya Mungu iwe nyingi juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, in the mighty name of Jesus. Kitabu cha Yohana 1:1 Biblia inasema kwamba pale mwanzo neno lilikuwa na Mungu na neno alikuwa na Mungu. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. So ni wakati wetu kuamini ya kwamba hatuwezi kuishi pasipo neno. Na ndiyasema katika Yohana 1 ya kwamba pale mwanzo neno alikuweko na neno alikuwa na Mungu na neno alikuwa ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu akupatie kibali cha kuweza kuwa mtu wa kulisoma neno la Mungu, mtu wa kulitafuta neno la Mungu, maadamu unapolipata, maadamu linenapo katika masikioni mwako, si uishi neno, si utamke neno, in the mighty name of Jesus. Glory be to God. Nataka nikukaribishe kwa ujumbe wa siku ya leo ambao nataka kuongea juu yake, na najua utakuwa ujumbe wa baraka. Nataka kuongea juu ya Mungu wa vita, God of battle. Praise be the name of the living God. Maana tu wakati mwingi tunamjua Mungu kwa njia tofauti, wakati mwingi tunamjua Mungu mpole, wakati mwingi tunamjua Mungu wa neema, wakati mwingi tunamjua Mungu wa rehema. Basi pia nataka tujue na tufahamu ya kwamba bado Mungu huyu tunayemwabudu bado ni Mungu wa vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninaamini kwa jina la Yesu Kristo, huyu Mungu tunayemwabudu in this mountain atafundisha mikono yako kupigana vita katika jina la Yesu. Atapatia neema kwa mawazo yako yapokee kibali cha kupigana vita in the mighty name of Jesus. Maana hata mawazo yako ni ya maana sana kwako, na inahitajika hata mawazo yako yajue kupigana vita. Pengine unawaza vitu ambavyo ni za kukumaliza. Pengine unawaza vitu ambavyo hazina maana. Lazima uelewe ya kwamba Mungu huyu tunayemwabudu ni Mungu wa vita. Tutapigana vita kwa nia zetu, kwa mawazo yetu, na tutangaze neema ya Mungu ikiwa juu yetu. Sisi ni zaidi ya washindi in the mighty name of Jesus. So nataka kuachilia neema juu ya maisha yako about the God of battle in the mighty name of Jesus. And your life will never be the same again in the mighty name of Jesus. Kitabu ambacho nataka tusome ama nataka tuone examples za watu kadhaa ambao Mungu aliwapigania vita. Mmoja wake akiwa Musa. Tunajua historia ya Musa, tunaielewa vizuri sana jinsi alivyoitwa na Mungu, na Mungu alipomuona akamuita na akamchagua, akamwambia nimekuona, nimekuchagua, na sasa nitakutuma katika nchi ya Misri, na ili ukawakomboe watu wangu, maana nimesikia kilio masikioni mwangu cha watoto wangu Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. So Mungu akaachilia hii neema kwa mtumishi wake Musa, kama vile ukiamini ataachilia neema hii juu ya maisha yako katika jina la Yesu. In the book of Exodus chapter number 14 verse number 14, neno lasema hivi: the Lord will fight for you. You need only to be still. Glory be to God. Mungu anasema kwamba ewe Musa, nitakupigania vita vyako. Ewe Israeli, nitakupigania vita vyako, lakini kile kinachohitajika ya maana ambayo is very important katika maisha yako is you stand still. Ni wakati wako sasa upatie mawazo yako breaker, utulize mawazo yako. Pengine kuna changamoto unazopitia, ndio Mungu apigane vita vyako. You must stand still in the mighty name of Jesus.
Hali za maisha zinaweza kuinuka, mawimbi yanaweza kuinuka, pia unaweza kunenwa, sikatai, bali kile ambacho unahitajika, Church of God, is you stand still in the mighty name of Jesus. Glory be to God, hallelujah. Sema hallelujah in the mighty name of Jesus. Mungu akaambia Musa mtumishi wake, usijali kwa sababu ya hali unazopitia kuwaongoza watu wangu. Waambie ujumbe huu watu wangu Israeli ya kwamba wasimame imara. Jina la Bwana lipewe sifa. So ujumbe ambao nimekuja nao siku ya leo, ninakwambia mahali popote ulipo, uwe uko kanisani, uwe unanitazama kupitia TV, ujumbe ni kwamba simama imara, nawe utaona ukuu wa Mungu, utaona matendo ya Mungu juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Mungu wetu ni mwaminifu kwa kutenda wema. Haijalishi hali tunazopitia za maisha, haijalishi kiwango ambacho uko ndani yake, Mungu ni mwaminifu. Ukisimama kwa ujasiri, ukisimama wima, Mungu atakuinua kwa sababu ya utukufu wa jina lake. So Mungu akamwambia Musa, ambia watu wangu Israeli wasiangalie hali, wasiangalie mawimbi, wasiangalie maadui zao, bali wanitazame, wanitazamie mimi peke yangu, kwa sababu wakinitazama kwangu na wasimame imara, nitatenda wema. Maadui wanaowaona hawatawaona tena. Praise be the name of the living God. Pengine unauliza ya kwamba hali ni ngumu, mtumishi wa Mungu, maisha ni magumu. Ndiyo, sikatai, bali simama imara katika jina la Yesu, maana Mungu anakuja kupigana vita vyako. Haijalishi ni vita vya jamii, pengine ni vita vya kifamilia, vita vya kazi, mahali ulipo, hali unazopitia, simama imara katika jina la Yesu. Naye Mungu Baba wa mbinguni anakuja kutenda wema katika jina la Yesu. Ujumbe ni kwamba simama imara katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi kiwango cha maisha unayoyapitia, haijalishi kiwango cha maadui, simama imara katika jina la Yesu. Pengine unaambiwa umeendewa kwa uganga, simama imara, maana Mungu anakusudia kutenda mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Maadui unaowaona kinyume na wewe hautawaona tena katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akamwambia Musa, ambia watu wangu wasimame imara, maana maadui wanaowaona kinyume nao hawatawaona tena. Hiyo ndio ujumbe juu yako unayenitazama katika jina la Yesu. Simama imara, haijalishi hali unazopitia, lakini ujumbe ni kwamba ukisimama imara, Mungu anakuja kutenda wema juu ya maisha yako, juu ya hiyo hali ya maisha ya jamii, in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, sio tupatie kibali na neema ya kusimama imara. Ndio kuna wale ambao hali zimeinuka, wameshindwa kusimama na kudhibitika, lakini unasema siku ya leo unaachilia neema itakayotusaidia kusimama imara katika jina la Yesu. Ninapoongea juu ya kusimama imara, naongea juu ya kumgoja Bwana kwa subira. Daudi akasema in the book of Psalms chapter number 40 from verse 1 ya kwamba wakati nilipoanguka kwenye shimo la utelezi nilimgoja Bwana, nilimtumainia Bwana. Sina wewe usimame imara na useme kama Daudi. Daudi akasema maneno haya, ndiyo nilianguka kwenye shimo la utelezi, bali Mungu aliniokoa. Msaada wako utatoka kwa Bwana. Msaada wa hiyo biashara ambayo imekosa kufanikiwa na kuendelea, msaada wako utatoka kwa Bwana. Simama kama Daudi na maisha yako hayatakuwa vile, in the mighty name of Jesus. Situkubali wapendwa kupokea hii neema ya kusimama imara. Pengine unalia, pengine unaomboleza kwa sababu ya hali unazopitia. Nina ujumbe kwako, simama imara, maana ukisimama imara utampatia Mungu nafasi Katika maisha yako ya kukuinua na kutenda wema katika jina la Yesu. Sinakuombea Mungu akuinue mwaka huu katika jina la Yesu. Siwacha Mungu aondoe kilio na machozi unayolia katika jina la Yesu, na kuombea neema ya Mungu ikupande na ikuthibitishe, ukasimame imara, ndiyo Mungu akapate nafasi katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Glory be to God. Naongea juu ya kichwa Mungu wa vita. Praise be the name of the living God. Our God is a God of war in the mighty name of Jesus. Na atafundisha mikono yako vita. Hata maneno utakayoyaongea the year 2021 ni maneno ya ujasiri, ni maneno ambayo yataharibu ngome zote za adui katika jina la Yesu. Maneno yako yatakuwa moto katika jina la Yesu, bali tusimama imara na useme kila neno nitakaloongea litakuwa la ushindi katika jina la Yesu juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nataka tuende na ule ujumbe in the book of Exodus chapter number 23 verse number 27. Mungu bado anaendelea kuongea na watu wake Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Oh, glory be to God. Sema hallelujah in the mighty name of Jesus. I will send my terror ahead of you. Jina la Bwana lipewe sifa. And throw into confusion every nation you encounter. Oh, glory be to God. This is very important katika maisha yetu, ya kwamba Mungu akamwambia mtumishi wake Musa ya kwamba hauko peke yako, nimekutangulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anasema mbele yako, oh my God and my Father, nitaweka silaha za kupigana vita na silaha za kuchanganyikiwa dhidi ya maadui zako. Jina la Bwana lipewe sifa. So tunapoongea juu ya Mungu wa vita, tunaona jinsi anaongea na mtumishi wake Musa ya kwamba nitaachilia the spirit of confusion juu ya maadui zako. Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine wakati mwingine unapoona hali za maisha zimeinuka dhidi yako, pengine maadui wameinuka dhidi yako, siuitishe neema na uitishe kibali na uitishe roho ya confusion juu ya maadui zako in the mighty name of Jesus. Nao maadui zako wataanguka kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Na sasa nataka nitabiri katika jina la Yesu, maadui walio kinyume na wewe, ninatangaza kwa jina la Yesu, the spirit of confusion ikawashika. Chochote wamejikusanya wapange dhidi yako, wapange dhidi ya nyumba yako, ninaachilia the spirit of confusion in the name of Jesus. Kile wanapanga kinyume na wewe hawatafanikiwa. Kile wamepanga kinyume na nyumba yako, watoto wako, biashara yako, hawatafanikiwa in the mighty name of Jesus. This is very important kwa kila mmoja wetu, Church of God, ya kwamba Mungu atapiga maadui zetu na roho ya kuchanganyikiwa. Ndio watainua silaha wapigane nasi, wakiwa wameinua silaha zao juu, Mungu anaachilia, anawapiga na the spirit of confusion in the mighty name of Jesus. Si itendeke kwa maisha yako, si Mungu akupiganie kwa maadui zako waliojipanga wakuangusha usiingie to your destiny. Ninaomba in the mighty name of Jesus, Mungu aachilie roho ya kuchanganyikiwa in the mighty name of Jesus. So roho ya kuchanganyikiwa is a weapon. So wale kila wakati tunasema ya kwamba tumechanganyikiwa, kutoka leo badilisha mtazamo wako, maana kuchanganyikiwa ni silaha ambazo Mungu huwa anatumia kuangamiza maadui zako. Na ninasema kwamba maisha yako hayataangamizwa. Hiyo roho ambayo umerushiwa ya kuchanganyikiwa, ninaiondoa kwa maisha yako. I cancel in the mighty name of Jesus. Roho ya kuchanganyikiwa na iondoke juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pengine uko pale unafanya biashara na maisha yako inakaa kuchanganyikiwa, hiyo roho ya kuchanganyikiwa nasema itoke ndani yako na kufanikiwa kuingia ndani yako in the mighty name of Jesus. Praise be the name of the living God. So wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nimesema kwamba ni wakati wako mwambie Mungu, kutoka leo sitakuwa mtu wa kuchanganyikiwa. Nitasimama ili niyafanye makusudi yangu ambao umeniitia kwa sababu ninayo hatima, in the mighty name of Jesus. Glory be to God. Nataka tuone katika hatua ya tatu pia tuone jinsi Mungu wetu alivyo Mungu wa vita. In the book of Samuel chapter number 5 verse number 24. Neno la Mungu linasema hivi: as soon as you hear the sound of marching in the top of balsam tree, move quickly. Oh, praise be the name of the living God. You move quickly because that will mean the Lord has gone out in front of you to strike the Philistines army. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Huyu Mungu anaongea na mtumishi wake Gideoni. Jinsi Mungu ameachilia uwezo mwingi juu ya Gideoni, na anasema ya kwamba neema ya Mungu itamtangulia, kibali cha Mungu kitamtangulia. Na Biblia inasema ya kwamba atakimbia sana wakati atakapoona ushindo wa Mungu katika mti wa muaroni, atakapoona nguvu za Mungu zikifanya kazi, yeye akimbie kwa wepesi, akimbie kwa haraka. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. So kuna mambo ambayo tunahitajika tuchukue hatua ya imani, na ndiyo nabii kwamba utatangulisha jeshi lako kwa haraka. Jina la Bwana lipewe sifa, maana Mungu atakuwa amekutangulia. Jina la Bwana lipewe sifa. And the Bible says ya kwamba wakati jeshi litakapotangulia kwa ushindo, jina la Bwana lipewe sifa, katika mti wa muaroni, Mungu atakuwa amepatiana Wafilisti mikononi mwa Gideoni. Jina la Bwana lipewe sifa. So wapendwa, ni wakati wako sasa wa kuamka na kuchukua hatua na kusema sitakaa mahali pamoja kwa kulalamika, kuona kana kwamba sipati msaada. Inuka kama Gideoni na useme kwa uwezo wa Mungu nitafanya according to his word in the mighty name of Jesus. Kile kinachohitajika juu yetu wapendwa ni usikie the word of God. Praise be the name of the living God. Na wakati utakaposikia sauti ya Bwana ufanye according to the sound of God. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. So Gideoni akaambiwa kwamba nitaongea kwa sauti ya ushindo, nitajionyesha kwa ukuu wangu, nawe utaamurisha jeshi lako wakimbie kwa haraka, maana nitakuwa nimekushikia Mfilisti. Jina la Bwana lipewe sifa. Siuanze kujiandaa for the year 2021, uanze kukimbia na speed anointing, maana Mungu amekushikia maadui zako. Na ninatangaza siku ya leo, the year 2021 itakuwa mwaka wako wa kufanikiwa, maana Mungu wa baraka amekushikia Mfilisti mikononi mwake, katika jina la Yesu. Si usimame imara, kwa sababu ni wakati wetu wapendwa wa kuinuliwa kwa kiwango, ni wakati wetu wa kubadilishiwa maisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati wako, mwambie Bwana kile kinachokusumbua maishani, nishikie for the 2021 in the mighty name of Jesus. Maana aliambia Gideoni, amuka kwa ushindo, maana nimekushikia maadui zako Wafilisti. Si sasa nawe uamue kusimama imara na kujiandaa kupata muamsho wa ushindi, muamsho wa kufanya bidii kile ambacho haungefanya mwaka uliopita, useme mwaka huu nitafanya, kwa sababu Mfilisti ameshikwa mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Pengine ni wachawi wanasumbua maisha yako, nyota yako isiangaze. The Bible says wameshikwa mikononi mwa Bwana. Inuka, simama imara, maana Mungu amekusudia kutenda mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pengine ni vita vya kijamii, vita vya ukoo zimeharibu hatima yako, zimeharibu nyota yako. Simama imara, maana ujumbe unasema kwamba umeshikiwa hizo vituko vya uchawi wa ukoo na kifamilia, and your life will never be the same again in the mighty name of Jesus. Kwa nini ukakae mahali pamoja? Siweze kufanya kitu kwa maisha yako.
Kwa nini ukakae mahali pamoja? Siuanze kumwaminia Mungu mambo makubwa katika maisha yako kama vile Gideoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Huu sio wakati wa kukaa na kulalamika, ni wakati wako wa kuinuka na kutangaza it is well, it is done for the year 2021 in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu akushikia adui yako, ndio maisha yako yakafanikiwe katika jina la Yesu. Pengine mahali ambapo unafanya kazi hauna amani, naomba Mungu akujalie amani, akupatie neema itakao kusaidia kusimama dhidi ya maadui zako in the mighty name of Jesus. Glory be to God in the mighty name of Jesus. Hatua yetu ya nne, watu Mungu aliyowapigania kwa sababu walisimama kwa ujasiri is in the book of Second Chronicles 20 verse number 29. Very important in Jesus' mighty name. Inasema hivi, the fear of God come upon all the kingdom of the countries when they heard how the Lord had fought against the enemy of Israel. Can I repeat this? The fear of God come upon all the kingdom of countries when they heard how the Lord had fought against Israel. Jehoshaphat anaongea maneno haya ya ushindi na ujasiri, ya kwamba wakati mataifa yaliyosikia matendo ya Mungu aliyowatendea watu wake Israeli, Biblia inasema wakajawa na mshangao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo ninakuombea katika jina la Yesu, wale watakaosikia mama maadui zako watakaposikia kile Mungu ametenda juu ya maisha yako, watajawa na mshangao in the mighty name of Jesus. Glory be to God. Tazama mtumishi huyu ananena kibali ambacho Mungu ameonyesha juu ya Israeli. Amesimama kwa ujasiri akanena na watu wa Mungu Israeli ya kwamba wasimame imara, maana kuna siku ambayo wataimba nyimbo za sifa wakishukuru matendo ya Mungu aliyowatendea. And the Bible says, inaweza kuwa ni wakati wako wa kujaribiwa, inaweza kuwa ni wakati wako wa kupigwa vita, lakini simama imara na utaona ukuu wa Mungu katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Mungu ananena mtumishi wako, waambie watoto wangu Israeli wasimame imara, maana waliopigana nao wataaibika watakapoona vita ambavyo Mungu atapigana dhidi ya Israeli in the mighty name of Jesus. Sinaomba usimame kwa ujasiri, maana Mungu anakuja kupigana vita vitakavyokuletea ushindi katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Biblia inasema ataachilia aibu juu ya wale wanaopingana nawe katika jina la Yesu. Pengine nyota yako imefunikwa, hauoni mwangaza, na ukumbuke neno linasema kwamba in the book of Isaiah 60, arise and shine for your light has come. Jina la Bwana lipewe sifa. Uinuke na utangaze nuru ya Bwana imeachiliwa juu yako katika jina la Yesu. Uinuke na uanze kuimba sifa. Uinuke na uanze kumshukuru Bwana ukiyatangaza matendo ya Bwana aliyofanya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, mahali pako pa kazi. Naona ukiimba nyimbo za kumwabudu Mungu, naona ukiimba nyimbo za kumsifu Bwana, kama vile Mungu aliambia mtumishi wake Musa ya kwamba watu wangu wameaibika, lakini nakuja kuondoa aibu. Praise be the name of the living God. Naona aibu ya Israeli ilipoondolewa juu yao, waliinuka wakamsifu Mungu, waliinuka wakamtukuza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafasi yako inakuja ya kumsifu Mungu. Nafasi yako inakuja ya kuyakiri matendo ya Mungu katika jina la Yesu. Ujumbe huu ni wa maana sana kwetu, ya kwamba watakapoona maadui, mataifa watamshukuru Mungu wakisema hawa Mungu wao ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Waliokudunisha Kuna wakati utakapofika na watasema haya ni matendo ya Mungu. Huyu sio mkono wa mwanadamu, haya ni matendo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tumalizie hatua yetu ya nne juu ya kitabu cha Second Chronicles chapter number 32 verse 8. Naongea juu ya Mungu wa vita, vile Mungu anaweza kufanya na vita ambavyo Mungu wetu anatupigania. Jina la Bwana lipewe sifa. Na naamini ya kwamba utainuliwa, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Verse number 8, Second Chronicles 32 verse 8, neno linasema hivi: within him is only the arm of flesh. Within him is only the arm of flesh, but with us, oh glory be to God, but with us is the Lord our God to help us and fight our battles. Mungu atafundisha mikono yetu vita. Na ndiye anasema ya kwamba Mungu hapigani kwa mikono ya kawaida. It's not about flesh. Jina Bwana lipewe sifa. Mungu, mwanadamu anaweza kupigana vita akitumia nguvu na uwezo wa mwili. But vita tunavyopigana wapendwa, they are spiritual. Pengine kuna kiwango umefika kwa sababu ya hali unazopitia, ukaamua kujilipishia, ukatangaza vita vya kimwili zinaweza kudrive away the presence of God katika maisha yako. Na ndio tunaona kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Jehoshaphat, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayepigana vita, bali sio katika mwili, bali ni katika kiroho. Na ndio anasema kwamba but with us the Lord our God will help us and fight our battles. Siwe hivyo juu ya maisha yetu, siwe hivi juu ya maisha yako. Uachie Mungu vita. Useme mwaka huu sio mwaka wa kujipigania, ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. Useme huu sio mwaka wa kuangalia na kutegemeza kutoka kwa wanadamu. Ndio ni vizuri kupokea msaada kutoka kwa wanadamu, lakini msaada ulio bora zaidi ni msaada utokao kwa Bwana. Na ndio mtumishi anasema kwamba vita vyangu ninaacha mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, naombea msikilizaji, imani yake ikainuka, akakutegemea. Umesema wewe utapigana vita kwa ajili yetu, sio tupiganie vita, na ili Bwana tukapata ushindi, ushindi upitao akili na mawazo ya mwanadamu katika jina la Yesu. Achilia roho ya ujasiri in the mighty name of Jesus, na maisha yetu hatakuwa vile tena. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Jesus mighty name. God bless you in the mighty name of Jesus. Amen.